Huu ni wakati ule Yesu alikuwa amekaribia sana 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 kusulubishwa, na sana sana kulikuwa na changamoto nyingi sana katika maisha yake wakati alikuwa anaishi katika ulimwengu huu. Ukawadia wakati mmoja nao akaanza kufahamu ya kwamba sasa nimekaribia kusulubishwa, na kwa sababu mimi mwenyewe ni mimi nilijitoa nikatoka katika nchi kwa baba, ndio nije nitumike kama kondoo wa kuchinjwa, kondoo wa kutumiwa kama dhabihu ya kutolewa, ndio watu wawe na ukombozi. Maana watu hapo zamani hawakuwa na ukombozi, bali ukombozi ulikuja wakati damu ya Yesu ilipomwagwa. Wakati damu ya Yesu ilimwagika, hapo ndipo ukombozi ulianzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Yesu akaandaa akasema ya kwamba sababu ni wakati wa Pasaka, wakati wa Pasaka umekaribia, imebakia siku kama siku mbili. Sasa akasema na iandaliwe mahali fulani, mahali panaitwa kwa Simeoni. Ndio mahali pale Pasaka iandaliwe. Biblia inasema ya kwamba wakati wale watu walisikia kwamba kuna Pasaka inaandaliwa, kuna watu ambao wametajwa hapa kama watu wa kanisa, wazee wa kanisa. Kuna pia makuhani wakuu kama bishops, kama reverends, kama wale tunaita popes, wale wakubwa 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 wakubwa, makuhani wakuu wakaungana mahali pamoja ndio waanze kuzungumza juu ya huyu Yesu na mambo ambayo amenena. Wakaungana mahali pamoja ndio aanze kuzungumzia juu ya huyu Yesu. Walipokuwa wakiendelea kuongelelea juu ya huyu Yesu, walikuwa wanaongea juu ya vile watamteka nyara, vile watamsulubisha, vile watakaomfanya, hata kama ni kumuua. Lakini kulikuwa na mpango ambao ulikuwa umepangwa tayari na Mungu. Unajua saa zingine watu wale huwa tunasoma katika Biblia ambao walitenda mambo mabaya sana, mambo mabaya sana. Wewe unaweza fikiria ya kwamba ni wao tu walitenda hayo mambo, lakini kwa njia nyingine inakuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fikiria sasa kama vile Yuda alifanyika kuwa msaliti, ilikuwa bado ni mpango wa Mungu Yuda kumsaliti Yesu.
Amen.
Na kama hangemsaliti Yesu, inamaanisha kwamba hangesulubishwa. Na kama hangesulubishwa, hatungepata ukombozi wenye tuko nao siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mambo yote vile unaona katika ulimwengu huu yakiendelea, na kama vile ilikuwa inaendelea hapo awali katika ile neno ambayo imeandikwa katika Biblia, hiyo mambo inafanyika ikiwa na mpango, ikiwa katika mpango wa Mungu, hata kama ni jambo baya. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakaungana mahali pamoja, naye akajua ya kwamba wanaungana. Yuda naye akakimbia pale, akawakuta wakiwa wameungana mahali pamoja, wakianza kupanga, akaulizwa, naye Yuda, utaweza kumteka yule ama kumshika yule mtu umlete mikononi mwetu? Akasema hii kazi rahisi, hii ni kazi rahisi, maana tu mtanipea hela tu, mkinifanya na pesa mimi nitafanya hiyo kazi. Akaulizwa, ukipewa pesa utafanya? Wakakaa mahali pamoja, wakaongea, wakasema kwamba tutakupatia pesa. Pesa zenye tutakupatia ni hizi. Naye akasema siko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huo zilikuwa zinaitwa dinari, na wakati huu tunaziita 30 cents, mapeni 30, 30 cents. So haijafika hata 50 cents. Yesu mwana wa Mungu kauzwa senti 30, na ikawa hivyo na ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yuda alipofanya hiyo kazi hakuona kama amefanya vibaya, aliona tu nimefanya vizuri. Lakini Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake akaendelea kuongea na kusema ya kwamba Yesu alipokuwa pale Bethania, pale kwa Simeoni, Biblia Biblia inasema ya kwamba wakiwa wanaendelea kukula, wakiendelea kujiandaa kwa ajili ya hiyo Pasaka, kukatokea mwanamke mmoja. Biblia inamtaja kama mwanamke, si ndio? Na kwa kawaida hakujulikana kama tu mwanamke tu wa kawaida kama wanawake wale wengine. Alijulikana kama hawara ama makahaba. Akatoka mahali mbali, akakuja haraka haraka, akachukua ile chupa yake. Hakuongea na mtu yoyote. Hata naona kana kwamba hakupiga hata hodi. Akaingia kama venye saa hii tuko saa hii. Akaingia na akavunja lile chupa. Akamimina mafuta yake juu ya kichwa cha Yesu. Akamimina yale mafuta, akamsafisha hata miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Nao wanafunzi wake walipomtazama huyu Yesu wakauliza, kwani huyu Yesu hatambui huyu ni hawala ama ni makahaba? Naye katika roho yake akasikia na akajua ya kwamba hao bado wanaendelea kunungunika. Wanaendelea kunungunika wakiuliza, kwani huyu Yesu hatambui huyu mwanamke? Lakini akasema ya kwamba huyu mwanamke msijisumbue kwa sababu yake, kwa maana amenifanya jambo mzuri sana. Amenifanya jambo mzuri sana. Amenipaka mafuta wakati ningali hai. Nao walipoendelea kununguna, wanafunzi wake wakauliza ya kwamba, hey, huyu mwanamke amemwaga mafuta ya dhamana kuu sana. Haya mafuta kama ni kuuzwa, yangeliuzwa pesa nyingi sana, pesa nyingi sana zenye hata zingesaidia maskini. Lakini Yesu akawajibu akawaambia ya kwamba, enyi nyinyi, nataka niwaambie ya kwamba masikini muko na wao kila siku, muko na wao wakati wote, lakini mimi huyu ameniandaa kwa sababu kuna kifo ambacho kinakuja katika maisha yangu. Kwa hivyo amenipaka mafuta kwa kuniandaa, ananifanyia maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pesa mnasema sina maana na hiyo pesa, ama hata sina shughuli na hiyo pesa, lakini amenifanya mambo mazuri sana. Haleluya. Sasa niulize, tuseme sasa kama Gitunduti, kutokea kahaba ambaye anatambulikana sana, anajulikana sana kwa kuwarai vijana wa area hiyo, kwa kuwarai wazee wa area hiyo, kuwateka nyara wazee wa mama wengine, akuje kanisani na aingie na anyenyekee na aseme ya kwamba anataka kutumikia huyu Mungu, watu wanaweza kubali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wataanza kusema, oh, huyu amekuwa kahaba kwa wakati mrefu sana, sasa hata amekuja wakati ameisha, sasa ndio anakuja kutumikia Mungu. Haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ule wakati huyo mwanamke alikuja, alikubaliwa na Yesu, kwa maana Yesu alijua ya kwamba huyu anakuja kuokoka saa hii na amegusa ambapo ni mahali ambapo panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naye yeyote ambaye atatoka kutoka mahali mbali zaidi, hata akiwa namna gani, hata akiwa wa tabaka wa kabila gani, anastahili kukaa katika Center of Hope na tunamkubali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tunampenda sana, tunawapenda sana watu wa Mungu, maana sisi tumeitwa tuhubiria watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Najua sana sana sisi kama wanadamu tumezoea kwamba wakati tunakaa na mtu hatuoni akiwa wa maana. Lakini wakati anakufa ama amekufa, saa hiyo akufe saa hii, unakuta watu wamekuja, sasa mimi ndiye nitanunua suit. Mwingine anainua mkono juu, mimi ndiye nitanunua viatu. Na saa ile alikuwa hai, alikuwa anaenda na zile kinyera akara. Alikuwa anaenda na akara, zile nyamuga. Ya akara. Alikuwa anaenda na akara. Lakini wakati amekufa ndio sasa mnapigania. Sasa mimi ndio hata karibu, lakini hatuchukagi watu kama amekufa. Kuna wanachukagwa nywele.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sijawahi sikia. Lakini unakuta wanang'ang'ania, mimi ndio nitanunua hiki, ndio nitafanya hiki, nitafanya hiki. Lakini wakati mtu alikuwa hai, hakuwa anashughulikiwa na yote. Lakini wakati mtu amekufa, ndio unakuta watu wanamiminika huko, ndio wanasema ya kwamba mimi nitafanya hili, nitafanya lile, nitafanya lile lingine. Lakini ni vyema kupatia mtu si kile ambacho unahimizwa na moyo wako kupatia wakati ako uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati saa hii wewe uko na uzima wa mwili, ndio unafaa kumtumikia Mungu wako vilivyo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana sasa tuseme kuna msichana mmoja alikuwa anazikwa huko pande za kwetu huko karibu Kirinyaga huko na hapo ndani Kirinyaga. Nilisikia kwamba alipigwa na gari pale Ihwagi. Alikuwa hakujua hakuwa anajua ya kwamba anaweza kufa. Na kama alikuwa anatumikia Mungu, alienda tu kabla binifu, alivyekwa na gari mara hiyo hiyo na akakufa, na akakufa mara hiyo hiyo na akaenda. Tuseme saa hiyo kama alikuwa amefanya kazi zilifika kikomo, na kama hakuwa amefanya alienda tu kama hajafanya, kama hana jambo la kusimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu hana. Kwa hivyo ni vyema wakati huu ambapo tuko na damu bichi, wakati ambao tunahisi ya kwamba tuna nguvu, tumtumikie Mungu huyu, Mungu ambaye anaweza, Mungu ambaye atatubariki, Mungu ambaye atatuinua katika maisha yetu, hatutajuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukikosa kumtumikia huyu Mungu, si unaona huyu alifanya haya mambo yake. Na sio huyu tu. Hata kuna wengi wengine ambao wanavuta, wengine wanajidunga, wengine wanafanya mambo yote yale maovu yanafanyiwa katika ulimwengu huu. Lakini yeyote saa hiyo akibadilika, saa hiyo dakika hiyo, Mungu anamchukulia kama mwenye haki, anahesabiwa kama wale wengine. Na ndio maana katika Biblia Yesu akasema ya kwamba huyu yule ambaye alikuja asubuhi na yule alikuja saa 7 na yule alikuja jioni, wote wanahesabiwa kuwa wa mshahara mmoja na watalipwa shilingi moja. Hiyo inamaanisha ya kwamba katika ufalme yule aliokoka juzi, yule aliokoka miaka 40 iliisha, na yule ambaye ameokoka saa hiyo wako sawa katika macho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini ni vyema sababu nyinyi Mungu amewapiga piga, amewaandaa wakati mgali wadogo, wakati mgali wanarika, ambapo mtamtumikia Mungu wenu. Kwa wakati huu ndio mfanye kazi ya Mungu. Mko na nafasi nzuri, kwa maana sasa mko na wahubiri na mnahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna wengine akisikia wahubiri wanakaa tu kwa nyumba. Wanasikia wahubiri kwa redio, wengine wanatazama kwa runinga zao, lakini wanakaa kama wametosheka na hao. Lakini wacha nikwambie, ni heri kuwa unashiriki mahali, sababu wakati unashiriki mahali, wakati mahali unaishi, hivyo ndivyo Mungu anapendelea sana. Mungu anapenda hiyo mambo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda Ukambani unashiriki huko Ukambani. Ukienda Ingo unatafuta mahali unashiriki huko. Usikae kama mtu ambaye hamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni vizuri hivyo. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaandaa wanafunzi wake kwa sababu alijua ya kwamba wakati wa Pasaka wanafunzi na pamoja na watu wanafaa kuwa watu wanyenyekevu, wanahitajika kuwa watu wasafi kwa mioyo yao. Ndio wakati wa Pasaka ukifika, wakati wa kumega ule mkate wa Bwana, ile meza ya Bwana, wawe watu ambao ni watu wenye haki na watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi najua ya kwamba sisi si kama wale wanafunzi wa ule wakati ambao waliteta juu ya ile mafuta. Sisi sio kama wale, maana najua sisi huwa tunatoa katika madhabahu na huwa tunatoa kile ambacho ni kizuri. Si unaona huyu mwanamke alitoa kile ambacho alikuwa nacho na kilionekana kizuri sana, hata kikafanya watu wengine walalamike. Mwathani arogocwo. Ikafanya watu wengine hata wale walikuwa wanakaa na Yesu wanasema ninampenda Yesu. Haleluya. Anasema mimi nampenda Yesu, tuseme kama huyu pastor. Si anasema anampenda Yesu.
Aone mafuta yamevunjwa na yamemiminwa juu ya kichwa, aanze kulalamika, he, na hiyo mafuta, he, hiyo mafuta ni ya dhamana kuu, haifai kumwagwa hivyo, maana hiyo iko na kama ni kuuzwa itauzwa pesa nyingi. Hiyo mafuta sio dhamana kuu kuliko mwenye amemwagiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ambaye amemwagiliwa ndiye mkuu na ndiyo mwenye vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye mwenye vyote. Saa hii tuseme kama saa hii Mungu akwambie nataka unipatie 1,000 na uko na 10,000, unafaa kufanya namna gani? Uko na 10,000 ama akwambie nipatie hiyo 10,000 yote, utafanya namna gani? Ni Mungu amesema.
Tunampea yote.
Akisema mpe yote, unajua saa zingine Mungu huwa anajaribu wanadamu. Akitaka kukujaribu anaweza kukujaribu kwa jambo lolote. Nipatie hiyo shilingi yako 20. Hauna pesa zingine. Kwa pesa yako, kwa mfuko wako hauna pesa zingine, lakini uko na only 20 bob. Na Mungu anakujaribu. Nipatie hiyo 20 bob yako. Nipatie hiyo 50 bob yako. Nipatie hiyo ngiri yako. Maana mimi niko na njia yangu ya kukubariki, niko na njia yangu ya kukuinua, niko na njia yangu ya kukutengeneza kupitia hiyo kitu yako ambayo umetoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wengine wanakuwaga saa zingine wanakuwaga mkono
Birika.
hiyo mkono birika. Ika mkono birika inakuwaga namna hii. Sijui si birika inakuwaga imeinuka namna hii. Juu hata birika haiwezi ikatoa, ikikaa imekaa. Birika usipoinamisha namna hii haiwezi toa hata tone moja. Hata itakaa hivyo, hata ukiweka mwaka mzima itakaa na maji yake ama chai yake namna hii. Kwa hivyo yeye ni mchoyo sana. Si mkarimu, anakaa hivyo. Anaishi na vitu zake hivyo. Lakini huyu mama alijitolea, akaona kwamba mimi na mafuta yangu sisi si wa maana. Huyu ndio wa maana. Nimtumikie kwanza, nimwandae kwanza. Na saa hii ndio tunasoma katika Biblia. Na Biblia imesema ya kwamba hii neno iwe inasomwa mahali popote, kama saa hii tunasoma. Tunasoma saa hii na bado ilisoma na bado itaendelea kusomwa. Kwa hivyo ataendelea kukumbukwa wakati na wakati, vizazi na vizazi, ataendelea kukumbukwa kwa lile jambo alifanya. Lilionekana kama jambo dogo, lakini ni jambo kubwa sana ambalo limeandikwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unaweza fanya jambo dogo sana katika nyumba ya Mungu. Huo wewe ukiangalia unaona kwamba kama hakuna jambo umefanya, ni kama tu kamchezo tu. Lakini katika ufalme wa Mungu na katika kitabu cha kumbukumbu umeandikwa ya kwamba wewe ulitoa na ulijitolea ule wakati na ukatoa mali yako. Hiyo ndio sababu yako kukumbukwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati tulikuwa hapa, ilikuwa on Tuesday kama leo, kulikuwa na neno lilikuwa linaendelea kama ilikuwa tu ni kama namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya mambo ambayo itafanya ukumbukwe katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii niseme ya kwamba tuko na wagonjwa wangapi? Tuko na wagonjwa watatu. Tuko na wagonjwa watatu. Kuna mmoja ako Kisii, kuna wawili wako wapi? Wako huko General Hospital Karatina. Na hakuna hata mmoja saa hii ametoka. Na hatukuwa tumekusudia kusikia ni habari kama hizo, lakini tulisikia on Sunday. Lakini wacha nikwambie kitu moja. Kile kitu ambao wewe huwa unatoa katika madhabahu, maana hakuna mahali pengine utatoa. Kile kitu ambao huwa unatoa katika madhabahu, hicho ndicho huwa kinatetea mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utaingia katika shida, hicho kitu ambacho ulitoa katika madhabahu kitasimama na wewe utaponywa. Kama ni ugonjwa ulikuwa umegojeka, utaponywa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ni shida ulikuwa ndani yake, Mungu atakuokoa katika ile shida, akutoe sababu ya chenye ulitoa katika madhabahu. Na sikukuja leo nikwambie ati utoe zaidi.
Amen.
Utoe zaidi, toa chenye unasikia ya kwamba katika moyo wako ya kwamba unahisi ndani yako kujitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiria ukuigua ukienda kuruta thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, kũrĩa guothe mũndũ athiaga kanitha, mahali popote mtu anaendaga kanisani, sisemi hapa, nasema mahali popote, mahali ambapo unaendaga kanisani, chenye huwa wewe unatoa kanisani, hicho ndicho cha kukutetea. Na wakati wa makuhani wa Mungu wanaombea sadaka ama fungu la kumi, huwa wanasema ya kwamba na hiki ambacho kimetolewa kama dhabihu na kiwe kinakutetea. Kama ulinunua kiti kwa kanisa na kinakaliwa na memba mmoja wa kanisa na anakalia kile kiti, siku moja kwa sababu ya kile kiti, wakati utagojeka, Mungu atakukumbuka na atakutoa katika mauti, atakutoa katika ajali, atakutoa katika hali mbaya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kama tusiwe tunaona vitu vyetu, kwa maana mimi na mali sisi ni wa Mungu, ama sivyo?
Ndio.
Mimi na mali sisi ni wa Mungu. Kwa hivyo tunafaa tutumikie Mungu, sisi na vitu vyetu, sisi na mali yetu. Ndio wakati ukifika kama ule sasa wakati wa nani? Wa Mary Charles. Mary Charles huwa anajitolea sana. Acha nikupatie mfano wa mtu ambaye ninajua sana. Mary Charles. Si nyinyi huwa mnamuona katika madhabahu akisimama katika madhabahu akiwa na dhabihu yake.
Ndio. Ndio.
Huwa anajitolea sana. Lakini chenye kilifanyika, it was a prophecy. Wakati mimi kama mtumishi wa Mungu nilisimama katika madhabahu. Najua wakati mwingine huwa tunaongea mambo mengine, lakini wengine wanaweza kosa kuelewa venye tunaongea. Kuna kitu niliongea juu ya maisha yake, kama unaweza kumbuka. Kuna kitu niliongea na sitafafanua sana. Kuna kitu niliongea. Lakini sasa kwa sababu sasa iko katika process. Iko katika process, ndio sasa shetani anawindana naye. Anawindana, anajaribu kuita ndio aweze aone kama anaweza pinga, lakini sababu ni Mungu aliongea akiwa ndani ya mtumishi wa Mungu, lazima hiyo jambo likamilike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nilimwambia kwamba shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Ile bahasha wewe huwa unasimama naye katika madhabahu, lazima sasa ikufanyie kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana shetani ni mdanganyifu. Shetani ni mdanganyifu. Maana baraka yako ni yako, lazima utakaa na baraka yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sisi tutainuliwa, shetani akipenda asipende tutabarikiwa, shetani apende asipende tutafanyiwa mambo makuu, shetani akipenda asipende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana Yesu akisema amesema, akishasema amesema. Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi wewe uko wapi. Nimesema haijalishi wewe uko wapi. Mahali popote unatumikia Mungu wako, tumikia Mungu wako kwa moyo wako wote. Kama hautamtumikia kesho, jitolee. Kama hautajitolea kesho, fanya kazi. Kama hautatoa kesho, toa saa hiyo, ifanye saa hiyo, na Mungu hatakuachilia kamwe. Mungu hatakuachilia hata kidogo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na utapata ushuhuda. Na siku moja nyinyi mwashanga sana. Nyinyi mwashanga. Wacha niseme, mwashanga sana. Siku moja mtu atasimama na ushuhuda. Nasema ya kwamba nilihubiriwa siku moja na sasa niko na ushuhuda ya vile Mungu amenitenda katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kama unaona watumishi walijaribu kupigana. Watumishi makuhani walijaribu kupigana na lile neno ambalo Yesu alikuwa ananena juu ya kwamba yeye anaenda kusulubishwa, lakini wakaanza kujifanya wao sasa ndio watamtoa, watamchukua, wampeleke, washughulike naye, apigwe, apigwe mpaka auliwe, mpaka asulubishwe. Lakini nimekwambia hapo mwanzo ya kwamba yote inakuwaga kwa mpango wa Mungu. Yote inakuwaga kwa mpango wa Mungu. Samson alikuwa aoe msichana mwenye angependa sana, Na mwenye wazazi wangependa sana. Lakini kwa sababu laini ya Mungu huwezi ukaipita ama ukaihepa, akapendezwa na yule mwanamke. Yule wazazi hawakumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio aweze kuwachokoza Wafilisti. Ndio aweze kuwachokoza Wafilisti. Kwa hivyo akasema ya kwamba ninunulieni, ama huyu ndiye ninamtaka. Sitaki mwingine kutoka kwa ukoo mwingine, nataka huyo. Naye akakubalika na akaendelea na akamuoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha mipango ya Mungu. Akipanga amepanga. Na mipango ya Mungu sio kama mipango ya nani? Ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mipango ya Mungu sio kama mipango ya mwanadamu. Wewe unaweza panga yako na Mungu amepanga yake. Sasa mipango yako na ya Mungu ni gani itaendelea? Yako itakwama, ya Mungu iendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya Mungu ikiendelea, lazima kuwe na kumbukumbu la kuandikwa katika Biblia na katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vyema kutumikia Mungu. Ni vyema kufanya kazi ya Mungu. Kama wewe ni wa timu ya praise, fanya hiyo kazi. Kama wewe umepewa kazi gani kanisani, fanya hiyo kazi, maana hiyo kazi itakusimamia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi itakuja kukutetea siku moja katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako.